Nasikia Biblia inasema Yesu mwana wa Mungu aliyokufia dhambi zetu, siku ya kusulubishwa kwake, siku ya kusulubishwa kwa Yesu ilifika, akachukua Petro na Yohana wakaenda mlimani kwa kuomba, akisema, Mungu, ikiwezekana hii kikombe isikuje mbele yangu. Sababu Yesu alikuwa Mungu anamchekua kuwa yeye ni kondoo takatifu atayetolewa dhabihu. Akaomba mara ya pili, akaomba mara ya tatu. Haleluya, haleluya. Alikuwa na wanafunzi yake. Hawa wanafunzi wa Yesu aliwawacha pale, akakuta wanalala, akawaamusha, akawaambia msilale, hamkeni, wadui wanakuja kunimaliza. Haleluya. Jambo. Haleluya. Naambia nyinyi kanisa, unangoja vita vikuje ndio uombe. Unangoja vita vikuje ndio uombe. Yesu aliambia wanafunzi, mkae mkiomba, vita ni mingi. Akakuta wanalala. Akakuta wanalala na vita vinakuja. Nataka nimwambie hivi, katikati yenyu mwe watu wa kuomba na kukesha. Usichoke kuomba, usichoke kutubu. Saa ile unachoka kutubu ndio vita vinakuja. Saa ile unachoka kuomba ndio vita vinakuja. Haleluya, haleluya, haleluya. Hata Yesu akiwa mlimani pale alikuwa mwana wa Mungu. Aliambia hao wanafunzi, msilale. Naambia nyinyi washiriki, msilale, muombe. Msilale, mutubu. Msilale, mukeshe. Hizi ni nyakati za mwisho.